Kuna Nini News? Nipe Habari TV. Hapa tuna dada anajiita kwa jina Mwamini, ni mwanamke mfupi mwenye raha katika maisha yake, tofauti na wanawake wengine, au sio?
Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Haya.
Wengi wanajinyima raha, lakini yeye takwambia usisubutu. Hivi Kuna Nini News, tunapokea dada Mwamini. Hiki ni labda hapa ni mwanzo tu, lakini siku za baadaye utapata makubwa, au sio?
Hivyo kabisa.
Lakini dada Mwamini, leo ni siku ya kwanza sisi kutanana, wewe unakutanana na Nipe News, ha? Yaani Kuna Nini News, ha? Sasa sijui watu wengi wanazoea sana kuongea kwamba wanawake kama wewe, watu kama wewe huwa wana raha, na wewe unakubaliana nao kweli?
Sikubaliani hata kidogo. Panaongea maneno yasiyofaa. Sisi ni watu wenye raha kabisa na tunafurahia vraiment maisha. Hatuna taa hata moja, hatuna ile roho moya ya kusirika. Vraiment tuko batu bazuri.
Furaha kabisa. Lakini Mwamini, kuna watu ambao wanazoea kuongea kwamba watu wa kimo kama chako huwa hawawezi penda watu, hawawezi kuwazaa watoto. Ni kweli au ni uongo?
Ile kwa uongo kabisa. Watu kama sisi wanapenda watu sana na wanaweza wakizaa hata watoto mingi, hata elfu wakiwezekana tu, watoto mingi tunazala.
Love. Love. Kweli.
Ile maneno tuko uongo kabisa.
Kweli.
Ndio.
Kweli. Kama wewe pale tayari una mtoto?
Ndio, nina watoto. Na watoto kabisa na ninawalea vizuri. Na watoto mwenyewe ukawaona vraiment utafurahi hata.
Watoto wangapi?
Watoto iko tu mtoto kwa moja.
Ah, okay,
Mtoto tu mmoja.
Una mtoto mmoja.
Ndio, ndio.
Sijui unajisikiaje na mtoto wako huyo?
Ah, mimi najisikia salama, nasikia bien wakati mimi naitwa mama, wakati mimi naitwa mama na mimi nalea mtoto wangu, mimi najisikia kabisa bien sana kabisa.
Aha. Bila shaka.
Ndio.
Hivyo, sijui sasa unajihusisha na kazi gani kabisa katika maisha?
Ah, katika maisha yangu mimi nafanya kazi hivyo. Ah, sijui kama nitasemaje.
Ehe.
Nafanya kazi kidogo kidogo tu yenyewe inanisaidia.
Aha.
Mimi napata kitu fulani ya kupatia watoto wangu.
Bila shaka.
Ndio, kwa commerce mwa kidogo kidogo.
Lakini labda Na hivi unapatikana katika mji wa Beni, si ndio? Hivi unafanya kazi gani?
Hivi naonekana katika mji wa Beni, mimi natumika kwa maison moya ya miti ya Ozana Trinite.
Aha.
Mimi ni kama barasema marketer.
Ah, wanasema marketing.
Kwa marketer ndio nafanya marketing.
Piga debe juu ya Miklia ili watu wavutiwe.
Ndio, ndio. Haki haya. Nafanya marketing, nafanya marketing ya maproduit zetu sa vile mai ya buzuri kabisa, vile jus na hata mvinyo siokuwa na ulevi tunataya Enjoy.
Hmm? Mhm. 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 Enjoy.
Enjoy.
Ah, mimi nafikiri ingali bado mwanzo, sawa? Na labda mnamo siku za usoni, hivi utaweza kutuonyesha yale mazao, zile produit za Miklia zenyewe ambao unapigia debe, haiko? Au sio?
Haya, haya.
Na vile vile kuna mtoto au mtoto au ni huyo amekuja mtoto, eh? Mtoto.
Ah, hapana, tutamuonesha hata siku ingine, siku ingine tunamuonesha, tutamuonesha,
Sasa tutamuona sasa kesho, utamuona. Hii kitu ni kidokezo, eh? Ni kidokezo cha siku, eh? Sijali, siku nyingine utaona, sawa?
tutamuonesha.
Hata siku nyingine labda tukienda nafasi ya kamera.
Haya.
Yeye ndo anamuita Bibi Mwamini.
Ah, Mwamini marketer.
Eh, mtajua mengi kesho. Usijali, usibanduke.
Pale, mama.